Jamani, mambo ndiyo haya. Hawa watu sio wa mchezo mchezo. Haleluya. Wangapi wameona kitu cha Italy? Hii sio ya Kariakoo. Haleluya. Basi nataka niombe kwa ajili ya madiri, kwa sababu ni vitu ambavyo vinatengenezwa kwa mikono ya wanadamu na matamko ya aina tofauti tofauti. Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, hizi alama za ndoa ambazo ni pete zinatengenezwa na wanadamu, na wakati mwingine wengine hawajaokoka kabisa, wanatamkia maneno. Nami kama mtumishi wako juu ya madhabahu hii ya mjoli wako Boniface Mwaitege, ninatamka ukombozi wa hizi pete. Hizi pete hazitobadilisha upendo wa watu hawa na kuleta vurugu. Kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba hizi alama kuanzia sasa ninazikomboa. Natangaza hakutokuwa na spirit yoyote ya uharibifu. Roho zote ambazo zilikuwa nyuma ya vyuma hivi, maneno yote yaliyokuwa yametamkwa wakati zinatengenezwa, ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Natangaza hizi pete ni vyombo vya Bwana sasa, zitakapoingia kwenye vidole vya watoto wa Mungu, wakati wote zitazidisha upendo, zitazidisha hekima, zitazidisha furaha, wala hazitoshirikishwa kwenye kuvunja ndoa. Kwa jina la Yesu Kristo ninazitakasa kwa damu ya Yesu, ninazitakasa kwa damu ya Yesu Kristo, zikaongeze kipato kwao, zikaongeze furaha kwao, zikaongeze upendo kwao, zikawaunganishe daima. Kila mmoja wao atakapoziangalia akamwone mwenzake, katika jina la Yesu Kristo ninatangaza ukombozi katika pete hizi. Watakapozitumia, e Bwana, maisha yao yatakuwa maisha ya baraka. Katika jina la Yesu nimeomba na pia nimeamini, amen. Kanisa, tumpigie Yesu makofi mazuri. Naomba uchukue, chukua hizi nani. Amen. Haleluya. Kanisa, tumpigie Yesu makofi mazuri. Nataka uchukue ile ya Faustin, ya Austin. Napenda kusema Faustin. Hii jina nimesema la Kiingereza linanichanganya, la Austin. Austin Patrick, uchukue ile ya kwake na umpatie. Mr. Austin, uchukue mkono wa